Mwitikio wa mabenki katika kutambua hati miliki za kimila kama dhamana ya kutoa mikopo umewasaidia wananchi wengi hasa wa vijijini kujijengea uwezo wa kiuchumi baada ya kukamilisha zoezi la urasimishaji wa mashamba hayo. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Miongoni mwa wananchi hao ni wakazi wa kijiji cha Kitopeni wilaya ya Itigi mkoa wa Singida ambao wamekiri kuwa kupitia urasimishaji wa mashamba na elimu ya matumizi bora ya ardhi waliopata, wametumia hati hizo kupata mikopo ya kuboresha kilimo chao. Wameitaja benki ya CRDB kwamba imekuwa na mwitikio chanya kwa kutambua hati miliki za kimila, hatua ambayo imewahamasisha wengi wao waliorasimisha mashamba yao kuwa na miradi mingine ya kiuchumi mbali ya kuendeleza kilimo chao kutoka kwenye kujikimu na kuwa cha biashara. Mkazi wa kijiji hicho cha Kitopeni Habib Omar Salum, ambaye ametumia fursa hiyo kupata mkopo wa kununua mashine ya kukamua mafuta ya alizeti, pia anamiliki trekta baada ya kuachana na jembe la kukokotwa na ng'ombe.
Dhamana yangu ni ile hati ya iliyotolewa na Mkurabita ya urasimishaji ardhi, ndio walioichukua, ndio dhamana yangu ambayo iko benki mpaka sasa hivi. Kwa kweli zile hati zinatusaidia sana hapa vijijini, japokuwa watu wengi bado hawajajua umuhimu wa hizo hati.
Kabla ya Mkurabita hakukuwa na kitu ambacho kilifanyika. Baada ya Mkurabita basi ndio kama hivyo vikundi viliundwa na tayari vimebadilisha mazingira katika kila kaya, kwamba kwa mfano kutoka katika kile kilimo ambacho kilikuwa hakina tija na kuwa na kilimo ambacho sasa kinatuletea faida.
Meneja mawasiliano kwa umma kutoka ofisi ya urasimishaji rasilimali na biashara za wanyonge Mkurabita, Bi Gloria Mbili Munywa, akizungumza baada ya kushuhudia baadhi ya miradi iliyoanzishwa kutokana na urasimishaji wa mashamba katika wilaya ya Itigi na Ikungwe mkoani Singida, anaeleza zaidi manufaa ya mpango huo.
Lakini vile vile ajira zimeanza kuonekana. Tumeona kwenye kiwanda kile cha utengenezaji wa chaki na gypsum, tunaanza kuona hapa hapa kwenye kiwanda cha alizeti. Hivyo tunaamini urasimishaji inaweza ikawa pia ni nyenzo mojawapo ya kupanua wigo wa mwananchi kuwa na uzalishaji mkubwa, kuwa na uchumi endelevu.
Baraka Ngemba, Channel 10.